Nous portons à la connaissance de l'opinion que le M23 RDF ont tenté de couvrir à travers les différentes communications de ce dimanche 25 août leurs multiples violations du cessez-le-feu en cours.
Tunajulisha umma ya kimataifa kwamba M23 RDF wamejaribu kudanganya umma kupitia machapishi ya tarehe 25 mwezi wa 8 kwa jinsi wanavyoheshimu makubaliano ya kusitisha mapambano.
Dans leur communiqué officiel, signé ce 25 août, il parle d'un aéronef des forces armées de la République démocratique du Congo qui aurait survolé les zones de Lubero et Rutshuru.
Taarifa yao rasmi iliyosainiwa tarehe 25 mwezi huu wa 8 ikizungumzia ndege ya kivita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba iliruka katika maeneo ya Lubero na Rutshuru.
En effet, il s'agit là d'une tentative d'aveugler l'opinion, car c'est depuis 48 heures qu'à cause des problèmes de météo, aucun aéronef des forces armées de la République démocratique du Congo ou des partenaires n'a pu prendre les airs au Nord Kivu.
Hiyo ni namna ya kujaribu kupumbaza umma. Saa 48 hakuna ndege yoyote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama ya mshirika wake ambayo imeruka kulingana na matatizo ya hali ya hewa maeneo ya Kivu ya Kaskazini.